Miaka 4 alikuwa anamdai mtu nyumba.
Anamdai?
Anamdai mtu nyumba. Baada ya kuja hapa na kuandika maombi kwamba apewe nyumba yake, sasa hivi amekabidhiwa tena.
Umeshapewa? Umefurahi?
Ndio, nimefurahi sana.
Pigia Yesu makofi.
Yaani sisemi hata kusema kwa sababu nilichakaa, nilikuwa sana.
Ulichakaa?
Nilikuja mtume siko hivi. Hapa.
Sasa hivi
niko na afya, si unaniona?
Haya, njoo.
Hapa alikuwa anadaiwa milioni 8.
Milioni 8 Miaka 6 alipi?
kwa miaka 6. Ndiyo mtume. Lakini alipofika hapa amelipa milioni 7 na laki 9, anadaiwa laki 1.
Umeshalipa mama?
Nimelipa.
Kirahisi tu.
Kirahisi kabisa.
Miaka 6 imekutesa.
Miaka 6 na mengine ni ambayo wamenisamehe.
Yaani baada ya maombi umesamehewa.
Ndio, wengine walikuwa wananiambia acha tu Lilian usitulipe hayo madeni.
Pigia Yesu makofi.
Sema kwa miaka 2 alikuwa anadaiwa laki 5.
Ndio.
Baada ya kuja na kuandika kwenye maombi, sasa hivi watu wale wamemsamehe wote.
Wote.
Wote wamemsamehe.
Baada ya kuandika tu kwenye maombi.
Baada ya kuandika maombi 12, wote wale wamenipigia simu wamesema tumekusamehe.
Wenyewe tu wamepiga.
Wenyewe sikuamini kabisa, maana nilikuwa nimekonda kabisa. Hapa
yaani laki 5 ilikukondesha kabisa.
Namshukuru Mungu wa madhabahu hii.
Amen.
Asifiwe.
Amen.
Mimi nilikuwa na madeni mpaka nafikia hatua unajifungia ndani. Yaani unadaiwa kila mtaa.
Kila mtaa.
Unajifungia ndani. Sasa namwambia mtoto wangu akija mtu mwambie sipo. Sasa mtoto wangu ni mdogo anasema mama akasema hayupo ila kalala ndani. Yaani ile hali sasa ikawa inanitia hasira, nikitoka nampiga mtoto.
Unampiga mtoto?
Sasa mtoto analia na hajui kosa lake. Sasa wewe si ulilala. Sasa anakuwa anajisikia vibaya sana.
Unampiga mwanao.
Sasa kuna mtu akaniambia hivi, wewe mbona unapenda kumpiga mtoto? Nikamwambia mtoto, mtu namwambia kabisa mtu akija mwambie sipo, anasema amelala ndani. Anambia kwani una tatizo gani? Nikamwambia nina madeni. Wakasema twende kwa Mwamposa. Nikamwambia Mwamposa anagawa hela.
Rudia hapo. Akakwambia twende kwa Mwamposa.
Sasa mimi nawaza madeni, ananiambia twende kwa Mwamposa.
Ukasema Mwamposa anagawa hela?
Nikamwambia Mwamposa kwani anagawa hela? Akaniambia wewe twende, ukienda pale utajua jinsi ya kupata hela na kulipa madeni.
Aha.
Sasa nikaona kama ananichanganya. Hela sina, niende tu kwa Mwamposa nikamsikilize tu. Nikaja hapa, ila siku nakuja hapa ukawa unaongelea tena madeni. Ukasema kama kuna mtu anakudai au umebadilisha laini kwa sababu unadaiwa, rudisha laini, na huyo mtu pita anapokudai ukikutana naye msalimie. Nikasema hii hatari. Sasa naanzaje? Yani mtu ananidai mimi namkwepa afu nikamsalimia tena. Kweli ile siku hiyo nikasema ngoja kwanza nijaribu. Siku nilipotoka hapa, ulivyotoa hilo neno kuhusu madeni.
Ukajaribu.
Kesho yake nikaenda. Sasa kwanza nikaanza dukani.
Ukaanza dukani.
Hilo duka nilikuwa nalikwepa. Sasa nikasema ngoja leo nipite. Nimeenda pale nikamsalimia. Akaniambia vipi dada, mbona umepotea? Nikamwambia nipo. Akasema hata kama unadaiwa usinikwepe. Nikamwambia sawa, ila nilikuwa nimesafiri. Akaniambia uwe tu na amani, uwe unaniungisha. Basi nikaondoka tu kirahisi. Nikawa naenda natembea. Yaani kila napokaa mtu anadai ikawa tofauti, yani mtu ananiambia wewe mbona umepotea? Nikamwambia nipo. Anambia uwe na amani tusalimiane. Sasa nikajikuta watu wote ninawadai wakawa marafiki zangu.
Wote unaowadai wakawa marafiki zako.
Baada tena kuwakimbia naenda nawasalimia nao wananisalimia. Sasa hata ama tena hata anayenidai tena. Yaani wale walikuwa wanadai sijawalipa na hata wanisumbui tena. Sasa nikajiona wewe kumbe nilikuwa nateseka bure.
Mama yako unateseka bure. Sasa umeshaanza kumaliza madeni?
Yaani sina hata hivyo ulivyosema hivi, andika watu wanaokudai sana, najiuliza na uandika nani? Sijui anayenidai nani.